TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Awali ya yote, ndugu waandishi, tumewaita leo kwa ajili ya kufikisha manunguniko yetu kama Waislamu wa Tanzania kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti. Manunguniko haya kutokana na lile tukio lililofanyika nchini Sweden la kupasuliwa baadhi ya karatasi za Qur'ani na pia kuchomwa moto. Sisi kama Waislamu wa Tanzania kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, tuna kauli katika kitendo hicho kama ifuatavyo. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limesikitishwa sana na kitendo kilichotokea katika nchi ya Sweden ya kuchanwa kurasa za Qur'ani na kisha kuchomwa moto. Kitendo hiki hakikubaliki, sio tu kwa sababu kitabu kilichofanyiwa hivi ni Qur'ani, bali kitabu chochote kile kiwacho cha imani yoyote ile kufanyiwa yaliyofanyiwa kitabu chetu huwa chachu ya moto wa chuki na hasama, lakini pia huwakilisha dharau na kejeli kwa waumini wa kitabu hicho. Baraza linaitaka serikali ya Sweden kuhakikisha vitendo vya namna kama hii havitokei tena kwa lengo la kulinda hisia za Waislamu sio tu katika nchi ya Sweden bali ulimwengu mzima, ikiwemo Tanzania, nchi ambayo imekuwa na uhusiano mzuri na Sweden kwa miaka mingi sana. Na mwisho, baraza linawasihi Waislamu kuwa na subira na uvumilivu katika wakati huu na kutumia nguvu na busara katika kuhamasisha na kuwahimiza wanadamu pote pale walipo waisome Qur'ani badala ya kuichoma na kuibeza, kwani ndani yake mna mafunzo yenye suluhisho matatizo yanayoikumba dunia kwa sasa hivi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.